Mpira huo. Tupo viwanja vya Maisara bwana Spoga TV hapa kuzungumza na wadau mbalimbali wa football. Hapa kuna kikao kidogo kinaendelea bwana. Hapa yupo Godi Yanga, Okello Yamal. Godi Yanga, Okello Yamal, yuko Mchome Mapovu. Vipi wataalamu?
Yeah, familia.
Shwari?
Mwanangu, yani hapa nimekuja na hasira vibaya mno.
Ndio.
Unaona hii mechi? Kuna viongozi wa Azam wako humo ndani.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Wanasakata kabumbu. Kuna viongozi wa Yanga.
Ndio.
Watu kama hao wakienda kwenye usajili blaza, lazima ashushe chuma kwa sababu mwenyewe anajua.
Ndio.
Yeye mwenyewe anajua kucheza. Kwa akimwangalia huyu mchezaji ajua imali. Huyu
Sasa wewe hasira gani hapo umepata?
nini? Kamkumbe. Kwa nini viongozi wetu wana vitambi hawezi hata kupiga daladala? Utawezaje kusajili mchezaji mzuri? Naumia, hii dirisha la usajili linafungwa leo.
Mbona miaka ya nyuma mmesajili wachezaji wakali au hata sasa hivi mmesajili wachezaji wakali?
Dirisha linafungwa leo, nisikilize. Ule upepo umeuona. Ule upepo ule. Ule upepo ule. Wapi hao maveterani wa Yanga viongozi wao? Chuma tano, nakwambia.
Upepo gani?
Kwani wewe ukuona pale?
Fafanua vizuri.
Sikiza nikwambie.
Manake jana bwana wamesema Simba sasa imerudi kwa namna ambavyo kiwango bora.
Nisikilize.
Njoo Godi, unaenda wapi sasa?
Simba imerudi ilienda wapi? Ama niulize, yaani Simba sasa imerudi ilienda wapi?
Sasa si waliteteleka usajili ambao wamefanya
Mbona hawajawahi kukiri kabla? Mimi sijawahi eti wewe ulishawahi kusikia Simba
dirisha dogo.
Yaani
mmekiri nyinyi kwenu kwamba eti viongozi wamesema sasa hivi timu haiko sawa?
hajawahi. Kwanza Rely Taala, unaona kama quality ya au, nani Aula? Ula Aula, Aniset Ula.
Anset Oula.
Ile quality. Nenda beach soka pale. Nenda pale beach soka wako kama 20. Yaani ni skills ya kawaida.
Huyo ni mchezaji wa Professional yule.
Yaani ni skills ya kawaida. Yaani nisikilize.
Mpaka bora mpaka Godi mwenyewe.
Nisikilize.
Godi mwenyewe. Hebu kwanza unacheka nini? Unacheka nini Godi?
Unasema ule
Godi umezidiwa.
Yaani pale beach soka kawe. Yaani kama 20 kama wale unawapata.
Godi.
Kuna haja gani ya kuhangaika?
Ngoja Godi unacheka nini kwanza? Ngoja bwana.
unajua soka la ufukweni. Ela mchomi shikamoo.
Kweli mwanangu.
Mtoto.
Yaani msikilize, mtu kama yule hana haja hata kupostiwa. Mchezaji kama yule, kwa sababu mimi nilivyomuona uwanjani, kwa mimi nilivyomuona, tulikuwa tuna haja ya kuhangaika hata kumposti, kumwandalia matangazo.
Ula.
Yale kwa atambulishwa kwenye mechi, shughuli imeisha. Mimi nakwambia ukweli. Yaani ni quality ya kawaida sana, lakini kuna mchezaji yule alituonyesha akasema mnaona sina nani anaitwa Libasse Gueye.
Libasse Gueye.
Libasse Gueye kwa kweli kwa timu yangu anajitahidi.
Yeye na Selebwenzi naye ajua.
Libasse anajua.
Ukimweka na Selebwenzi, Selebwenzi umweke Simba kwenye upande ule.
Na Libasse anajua. Tuweke ushabiki mbali kwa quality ya Libasse Gueye na Selebwenzi. Selebwenzi anacheza timu ambayo haina pressure. Kama Libasse ameweza kuhandle ile pressure, anajua.
Bado hajaiweza kwa sababu katuambia havai, mimi Mungu ametujibu.
Habari shanga. Lakini hicho kitu mimi kimenishtua kidogo. Kwa nini mchezaji anakuwa anajibu comment za mashabiki? Yani professional player inakuwaje unajibu comment za mashabiki?
Sasa umeona amepostiwa sana.
Ina maana wale wachezaji wanapata wapi muda wa kuingia Instagram na kusoma comment za watu wakati timu tunajiandaa kwenye mchezo wa kimataifa na tushafanya vibaya mechi tatu? Huo muda unaotoa wapi wa kwenda kusoma comment? Ina maana wana muda mwingi.
Aliambiwa.
Na nani? Nani akaenda kumtoa mchezaji kumharibu kisaikolojia? Nani? Yule mchezaji inabidi alindwe saikolojia yake. Kama ni shanga ndio inamfanya acheze vizuri, atengenezewe hata 20.
Sasa kwa heshima yangu, ngoja dede, kwa heshima yangu mimi nataka wewe ajipe muda kuhusiana na Libasse, jipe muda.
Vipi lakini kwa maana wale waliochoka. Ngoja Godi tutakuja. Ngoja Godi.
Yaani swala la kusema yule kidogo afadhali.
Mpaka lini? Au kwenye tukio gani?
Mchezaji kama yule international usimjaji kwenye mechi ya Mashujaa. Jipe muda.
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja bwana.
Libasse jipe muda.
Nisikilize. Allan Okello nimemwona kwenye mechi moja ndo nimeanza kumfuatilia pale yani.
Hivyo
Umeelewa? Dhidi ya Ahali.
hiyo ya international sasa.
Umeelewa? Nimemwona mechi ya ligi pale. Touch yake ya kwanza nikasema imari. Touch Libasse ukilinganisha na wachezaji wetu ana afadhali.
Mimi nakufungulia kodi ya Libasse. Libasse beki yoyote anayekaba ligi kuu Tanzania bara, yule jamaa kupindulia kulia hawezi. Akicheza winga kule, pindua yake yote anapindulia kushoto. Na ana touch zake ni mbili. Ana dribble ya kwanza, ya pili, ya tatu anakunja kushoto.
Ya pili Kwa maana kama beki anatumia mguu wa kulia
kama Kibwana Shomari, yani yule anakaba kila mpira. Hakuna winga pale. Mimi nakwambia.
Mimi nachokiamini, imani yangu haijawahi kuniangusha. Kinachowaangusha wachezaji wa Simba ni lifestyle tu. Lakini wanakotoka mechi za kwanza za pili wanakuwaga wana balaa. Ila lifestyle nadhani inakuwa ni kikwazo sana brother. Lakini Libasse kiukweli kwangu mimi kwenye huu usajili wa hili dirisha Libasse anajitahidi.
Mimi Mwangosi Baraka.
Godi, wewe usajili gani ndani ya Simba ambao unakuvutia na unaamini kabisa una kitu?
Baraka Mwangosi striker. Ile ule mtungi aliopigwa juzi pale mjini Isamuhyo. Kwa namna striker alivyokuwa anaumaliza ule mpira, yule striker Ana kitu cha ziada.
ana kitu.
Achana na hao wengine kama kumbe yule mwingine kama kibisawala tu. Chenga nyingi, chenga tawala.
Ukilinganisha hawa waliokuwepo sasa hivi kwa maana walioingia dirisha dogo na baadhi ya nyota ambao wakina Dese, wakina Joshua Mutale Budo, wapi unaona kidogo Simba amepata?
Mimi nilichokiona Simba bado hajapata. Walioingia na waliotoka ni pipa na mfuniko. Hilo mimi sinaangalia mpira kwa sababu mpaka sasa hivi nikipiga mahesabu star wa Simba kabisa mwenyewe anaonyesha kiwanjani mpaka sasa hivi bado anabaki ule ule mtoto wa watu, ule mtoto wa tumemgua kushoto wa kwenu Morris Abraham. Yaani kwenye timu ile mpaka sasa hivi anamwaga kweli, anamwaga jasho, unasema huyu unaweza kumlipa mshahara wa halali. Ni ule Morris Abraham ndo kidogo anaonyesha. Wale wengine wote Diluko sasa hivi ndo kawa mayai kabisa,
Rushine umuone?
Yaani Mwanangu, tuongee ukweli na hichi kitu ambacho nachokizungumza nakizungumza kwa hisia sana.
tofauti na ile dabi.
Yaani Rushine De Reuck ameflop. Yaani Yaani yule jamaa ukimtangulizia mpira umemwacha.
Mishangazi.
Yaani anacheza anajivuta.
Sasa hivi tackling zake zote foul.
Yaani akipiga tackling lazima achukue sekunde 15 kuinuka. Yaani kipindi anakuja kwa anapiga tackling afu anapiga somersault. Yule. Dirisha lako msimu raundi ya kwanza hii sio dirisha Yule jamaa kwa anapiga tackling anazunguka hivi, anazunguka hewani.
ya kwanza tuna Yanga Afrika.
Sasa hivi akipiga tackling anakaa sekunde hadi 20 chini hajainuka. Jiulize ni kwa nini? Yaani mimi najiuliza wanasumbuliwa na nini, hawali vizuri, labda mwalimu wa fitness ni mbovu au lifestyle.
Na mwalimu wenu wa fitness wewe mwembamba.
Shabiki wa Simba Mchome Mapovu, angalia nyuma kule kwanza. Nani yule?
Rais wa Yanga.
Bwana leo ameonekana Sevilla, page ya Sevilla club kutoka kule Hispania.
Nimeshtuka.
Kutoka Spain.
Sevilla,
Kutoka Spain imempost bwana.
Speech.
Kitu gani ambacho unaweza kusema wewe kama fan wa Simba, mshabiki wa mpira kutoka Tanzania?
Mimi niwaambie wananchi, engineer ni wetu sote. Mkubali mkatae, engineer Godi nyi.
Hasa unaambia wakina Godi.
Engineer ni wetu sote.
Kwa maana
Sevilla alivyompost, sisi tunajivunia mwenyekiti wetu wa vilabu kapostiwa, mjumbe wa mashindano ya wanaume yote duniani kapostiwa, na sisi tumo. Kwa hiyo engineer ni wetu sote, wala msivimbe. Hata kama tujajiunga sana, cheo kingine kile ambacho kinatu include sisi.
Nyinyi hamjajiunga bado.
Cha FIFA kile, hakio cha FIFA tumo. Kile mjumbe wa mashindano ya wanaume wote duniani, sisi ni wanawake. Sisi wanaume tumo.
Wanaume mmo.
Ni.
Tumekizi vigezo.
Tumekizi vigezo. Yule ni kiongozi wetu sote. Kwa hiyo Yanga msitulingie. Hata na sisi tuna haki ya kuvimba. Engineer ni wetu sote. Kama Sevilla wamempost ni heshima kwetu pia. Wewe unasemaje?
Nimeona baadhi ya mashabiki pale wakianzisha mijadala kwamba mbona hata mnyama wakati wa kina Banega walivyokuja bwana ile Sevilla nao walipostiwa timu yao.
Yaani mimi nachokiamini Sevilla ile na Sevilla hii ni tofauti. Kwanza sasa hivi unajua sasa hivi hadi yani klabu kubwa haikuposti imekuona una kitu cha ziada.
Afu walikuja kwa mwaliko wa SportPesa.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo kwa kuwa ni Mtanzania engineer sio Mkenya, kwa nini si wa Tanzania tusijivunie kwamba na sisi Tanzania tuna mwakilishi? Alafu pili ni kiongozi wa vilabu vyote Afrika na duniani. Kwa nini sisi tusijivunie na sisi ni wanaume pia? Kwa hiyo mimi engineer mafanikio yake mimi nasikia raha kwa sababu ni kiongozi wetu sote. Godi, umenisikia?
Nimekusikia.
Kwa kuanzia leo hamna kumvimbia shabiki wa Simba, engineer ni kiongozi wa wote.
Lakini nasikia Mangungu kapostiwa pale Mbagala Market.
Kapostiwa?
Tujivunie na sisi Mbagala Market. Hao hujaona chama la Mbagala Market.
Mzee wangu anapitia mengi, mwache. Anayoyapitia Mungu ndo anajua.
Poleni, mimi nimeona nimesikia kuna mchezaji kasajiliwa na Jayrutty. Yaani mchezaji analipwa lakini usajili wake kasajiliwa na Jayrutty.
Yaani mimi ndio kitu kinanichanganya. Lakini kwa kuwa ndo ashafanya, tusubiri tumuone.
Alitoa promise.
Kwa sasa
ahadi aliyosema tawasajilia mchezaji wa mashabiki pendwa.
Na kwa wenyewe mashabiki mshachagua
wa mpira. Njoo hapa kidogo.
Mimi nimemchagua.
Mimi nataka nijue kama timu ndio inaundwa kwa mfumo huo. Kuna mchezaji ambaye mashabiki mtamchagua. Njoo Na Sisinho akanisaidia ile.
mwanangu, njoo.
Super Sinho kwenye timu ya mpira wa miguu. Na wapongeza wenzangu wana Simba kwamba muuza jezi kashauza jezi kapata faida, kawasajilia mchezaji. Kwa hiyo atakuwa anamlipa mshahara kama ndondo.
Okay.
Halafu wameambiwa tena mashabiki wa Simba hawa kina Mandala nani waangalie, wakimwona mchezaji wanampenda pia watasajiliwa mchezaji wa mashabiki.
Mimi nacheza Simba ile.
Si ndio mimi ndio wamekuja kukuangalia kama yuko unakuka unapiga visigino
pale. Mimi na Kagoma. Mimi nacheza fresh tu.
Anasemaje kwenye hilo? Mchezaji wa mashabiki
naibu nitizame.
Kwanza ongea, unacheza vizuri. Yaani wewe ungekuona
kwa Simba ile mimi nacheza kwa jicho hivi sasa.
Tatizo sasa huko Zanzibar uonekani.
Niko Zanzibar. Wewe uliona ulinijuaje?
Kwani Faisal alikuwa wapi?
Muulize yeye alinijuaje?
Makame Buya alikuwa wapi?
Sijui.
Wewe vipi
Pasinho, wewe ni shabiki nguli kabisa wa Mtibwa. Ilipo upo. Sasa hivi ukiwa fair kabisa. Hapa yuko Yanga, hapa yuko Simba. Yaani bwana ndo ile kama inataka ichezeshwe draw, wewe ukutana naye mmoja kwenye fainali. Wewe unaombea nani?
Mpira mchezo wazi. Mimi mambo yangu nanyosha. Yanga yuko vizuri. Umeelewa vizuri eh? Yanga yuko vizuri. Yanga ana wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi wakati wowote. Yanga ina wachezaji wanaweza kuamua mechi bila kumshirikisha kocha. Simba hana. Wachezaji wako kisha ufundi wa mwalimu wamemaliza. Hiyo mwenyewe mshabiki wa Simba yeye mwenyewe sasa hivi hataki hiyo mechi pale. Achia mimi unaonipa swali huyu hapa unataka mechi na Yanga sasa.
We. Tukache tu.
Umeelewa sijui eh? Kwa hiyo mpira umenyoka. Ukiwepo 10,000 na 5,000 kwamba uchague utachukua. Na kama huna kitu buku nyingi, lakini uko na pesa buku sio nyingi.
Najua umepitisha jicho kidogo kwenye mechi za mnyama baada ya dirisha dogo, hata mechi ya jana. Vipi, umeonaje usajili mpya?
Unataka kuona timu yako nzuri, usubiri ucheze na Yanga. Kwa timu yako nzuri au mbovu.
Sasa hivi watu wasongee chochote.
Na nazungumza serious. Si mimi Mtibwa sio Simba sio Yanga. Lakini vipimo vya timu yako si kali upangwe na Yanga.
Upange naye
Ndio utajua. Lakini sijui JKT Ruvu sijui biashara nani kidogo Mtibwa ukipangwa na Mtibwa shughuli unayo. Yaani upangiwe Yanga au Mtibwa ndio utajua timu yako kama kali. Sijui umenielewa?
Ah, bwana kaendelea na majukumu yako.
Sasa Dede, mimi wewe nijazie kitu cha mwisho. Kazi ya Jayrutty ndio kazi anayoifanya JSM. Si ndio? Wote si wanauza vifaa vya michezo vya klabu, si ndio hivyo? Au mimi nimeelewa tofauti?
Wachezaji wetu sio wanasajiliwa na Engineer, tajiri
Sawa, lakini kazi anayofanya Jayrutty ndio kazi anayofanya JSM. Jayrutty kasajili mchezaji hebu angalia anavyoimba, alafu vuta picha GSM kazi anayoifanya
mmoja, wote,
Maana wote wanafanya kazi moja, tukubaliane, wote wanauza vifaa vya michezo vya timu. Kwa hiyo Jayrutty kazi anayofanya ni ndogo ukilinganisha na kazi na nafasi aliyopewa.
Tumalize kwa dakika chache sana kwa haraka haraka. Kesho Young Africa anamkaribisha Ahly hapa hapa Zanzibar. Vipi matumaini yako?
Tuanze na Godi.
Nabomoa. Mimi nambomoa Wallahi nawaambia katika siku sijawahi kutupa maneno ni leo.
Unambomoaje? Ndio.
Chukueni maneno yangu, Ahly nambomoa.
Bila kuangalia pembeni.
Yaani bila macho makavu. Oya, Ahly nambomoa. Simfungi kawaida, nambomoa. Awepo huyo Imamu Ashura asiwepo. Na kama wanashindwa huyo Imamu Ashura apatikane, wampigie Mo Salah. Na waambieni mimi, wampigie Mo Salah, naye si Mwarabu, si Misri.
Godi Godi.
Dede.
Na zile a few moments.
Mimi sio mambo yangu. Mimi naongea kauli za Mandala. Mimi sinaga elfu moment later. Mwarabu mimi kesho nambomoa. Wana Yanga waje pale waje washangilie ushindi. Tena kesho pikeni pilau.
Vizuri tu.
Wale
Kabla ya kwenda kuangalia mpira. Yaani familia zote zinazozijua baba Yanga, mama Yanga, baba Yanga, mama Simba.
Pikeni pilau mapema.
Pilau wale mapema wasubiri subiri.
Wapike baada ya mechi watoto wa enjoy.
Au baada ya mchezo.
Chakula kitapanda kweli, asije katokea kutokea.
Ahali nikimwacha nimemkosa, kaondoka afadhali. Yani hapo ndo kakaza, kajitahidi na dua na sala, kafungwa 1-0. Yani hiyo ndo kajikaza. Tofauti na hapo kaja kama hivi alivyokuja, kapokelewa na maana Matenga kakubali kuvaa. Yeye anajua kakaribishwa Kizanzibari nyumbani nyumbani. Basi ile ni inna lillahi. Yale matenga nyia mjui mipango gani ifanyika shekhe, shughuli shaisha. Ni nambomoa dede, nambomoa. Mimi nikifungwa ile mechi narudi hapa naogelea. Sipandi boti.
Mazoezini watu mazoezini wanaonekana magoli 6 katika uwanja.
Wale washavurugwa. Yaani mimi yule we MCHOME, ukinikuta kwenye boti nirudishe kwenye maji. Kama tumefungwa mimi na wale watu. Wale wametoka kesho goli 1-0.
Kwa tukuchukue kwenye boti tukutose majini.
Sio au watu wa dawa kusubiri bandarini wakurudisha kwenye maji.
Nitoseni mimi kwenye boti. Au wale watu watakao nikuta pale wanisubiri bandarini, wa pale wakae. Mimi ndo nakwambia siwezi kumwacha yule.
Kwamba mkifungwa watu wa dawa.
Kwa karibu, hii inaitwa karibu Zanzibar, karibu Guantanamo Bay. Nyie hamjui kwa nini hapa panaitwa Guantanamo. Yule kafungua farabati, Ahali anakufa na yeye.
Tumalize na MCHOME. MCHOME tia neno mechi ya kesho.
Mechi ya kesho bwana, nisikilize.
Wenye timu yetu shakwambia.
Hii mechi ya kesho kwangu mimi naona kama ni vita. Na vita ni vita mura. Sio mechi nyepesi. Umeelewa? Ni mechi ambayo Yanga inabidi afanye maandalizi ya ndani ya uwanja, ya nje ya uwanja. Kama kuroga, roge sana. Umeelewa vizuri? Lengo ni kuheshimisha taifa. Mechi ni ngumu mwanangu. Ila mechi ngumu, mechi ngumu mpe Yanga. Mechi ngumu mpe Yanga. Yanga hii mechi anaenda kushinda kabisa. Ana kila sababu ya kumfunga Ahly. Yanga yeye amue. Amfunge moja, amfunge mbili, amfunge tatu. Umeelewa vizuri? Lakini Yanga akiamua hata kushinda goli 5 anaweza, kwa sababu kila kitu ni cha kwake.
Amfunge Ahly 5.
5 anaweza. Yanga huyu akiamua kumfunga Ahly goli 5 anaweza. Na hiyo mechi ya kesho Ahly anaingia kama underdog. Tunga maneno, yani chunga maneno yangu. Ahly anaingia kama underdog kwenye hiyo mechi. Kwa sababu gani? Nisikilize. Angalia mchezo ambao Ahly alikuwa nyumbani. Review ile mechi. Umeelewa vizuri? Nenda kaangalie nafasi alizotengeneza Yanga. Nenda kaangalie, angalia huko wewe mwandishi. Nenda kaangalie, achana na huko. Nenda kaangalie magoli aliyokosa Yanga. Kaangalie on target alizopiga Yanga. Zile zote Zanzibar pale kamati ya ufundi inaweka ndani. Zile off target zote kamati ya ufundi inasukuma ndani. Sasa kuna ngapi hapo?
Kwa shukrani.
Kumbe kamati ya ufundi wanasukumaga zile.
Pamoja sana. Haya. Sio kitu cha kubahatisha hicho.